Breaking news. Habari zilizotufikia katika siku hii ya leo, kuna zoezi la kufukua miili linaloendelea jijini Dar es Salaam. Unajua ni kwa nini miili hiyo inafukuliwa? Ni maafa yanayotokana na mto Msimbazi ambao umekuwa ukitanuka siku baada ya siku. Hii ni baada ya mvua zinazoendelea kunyesha jijini humo. Takribani miili inayokadiriwa kuwa 200 imefukuliwa jijini humo, na hiyo miili unaona imelazwa ndio miili iliyofukuliwa kutoka katika makaburi. Na serikali ya Tanzania kupitia meya wa jiji Dar es Salaam wamezungumza kwamba wameweza kutumia takribani milioni 200. Zoezi hili linaendeshwa na ndugu jamaa na marafiki kutokana na makubaliano. Inamaanisha kwamba wale wote ambao watazika miili eneo hilo la Vingunguti ambalo limehamishwa watagharamikiwa kila kitu. Milioni 200 hizo, wapenzi wa tizamaji na wasikilizaji wa Katemba Mix, zitatumika katika kununua sanda na pamoja na usafirishaji. Lakini kwa wale ambao sasa wamepata fursa ya kuweza kusafirisha miili hiyo, watahakikisha wanajigharamikia usafiri, japo masuala ya majeneza wataendelea kuyatumia kama kawaida. Hili ni jambo lililostabisha sana, lakini meya wa jiji la Dar es Salaam amejaribu kuweza kulifafanua ili kuondoa taharuki ambayo ilikuwa inaendelea miongoni mwa wananchi ambao wamekuwa wakipata taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo na Katemba Mix Comedy channel inayokuletea mambo mbalimbali yanayohusu jamii pamoja na kucheka mpaka upasuke. Hata hivyo, vijana wanaopatikana Vingunguti wameonekana kuchangamkia fursa hii, maana kila kaburi unaloenda kulifukua, mpenzi mtazamaji, unapewa pesa yako. Hivyo kumbe ni fursa hii tunaita kufa kufaana. Wapenzi wasikilizaji, tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan chini ya meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye yupo bega kwa bega na mtendaji wa tarafa hiyo na mtaa wa Vingunguti, bila kumsahau pia mwenyekiti wa mtaa wa Vingunguti. Nimejaribu kumtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Vingunguti bila mafanikio, lakini hayo ndio ambayo yameweza kupatikana katika siku ya leo. Kama ukiangalia picha vizuri, utaona makaburi yameoza, lakini serikali imeweza kuwapatia majeneza mapya ambayo nimesema kwamba yameweza kugharimu takriban shilingi milioni 200. Wapenzi watazamaji, pamoja na haya na mengine mengi, tazidi kuwaletea tukio lolote ambalo yanaweza kuleta taharuki katika nchi ya Tanzania, nitakuwa nikiwaletea moja kwa moja. Na pale tunapopata fursa ya kupumzika, basi wapenzi, msiweze kusahau kupitia channel ya Katemba Mix ndani ya YouTube, lakini pia katika TikTok natumia Katemba Mix Comedy. Pia unaweza ukalike page yangu pale ya Facebook Josephat Katemba au Katemba Mix Comedy ndani ya peji yangu ya Instagram. Kwa leo ni hayo tu ambayo nimeona niweze kuwaletea kwa sababu iliweza kuleta taharuki kidogo. Napenda kuambia kwamba usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza.